Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mungu amekuleta kwa kusudi kuu ambalo analo juu ya maisha yako. Leo nataka tujifunze juu ya kujiona kama Mungu anavyokuona. Ni jambo la muhimu sana katika maisha yako ya kwamba ujione kama vile Mungu anavyokuona. Mungu amekuumba kwa uthamani wa hali ya juu kuliko kitu kingine chochote kile chini ya mbingu. Tunasoma wakati ule malaika alipokuwa ameenda kwa Gideoni. Biblia inasema katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 12 imeandikwa, Bwana akamwambia. Unajua kipindi kile Gideoni alikuwa katika mazingira ambayo alikuwa haoni tena uwezo alio nao, thamani alio nayo, nguvu alio nayo. Lakini Mungu akamwambia, yule malaika akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Malaika anamuita Gideoni shujaa, wakati Gideoni haoni dalili wala kitu chochote kwenye maisha yake kinachoweza kikamfanya ajione ni shujaa, lakini Mungu anamuona ni shujaa. Na wakati huo Biblia inasema ya kwamba mstari wa 13 tunasoma, yule malaika akamwambia, nenda kwa uwezo wako huu uwaokoe Israeli na mikono ya Midiani. Ndani ya Gideoni alikuwa haoni kabisa uwezo aliokuwa nao, lakini Mungu alikuwa anamuonaje? Ndipo yule malaika anamwambia, kuna uwezo usio wa kawaida ndani yako. Ninataka nikwambie ya kwamba kuna thamani kuu isiyo ya kawaida ndani yako ambayo haiko ndani ya mtu mwingine. Inawezekana kuna watu umewatamani, umetamani maisha yao, lakini leo nataka nikwambie ya kwamba ndani yako kuna kitu ambacho ni zaidi hata ya hao unaowatamani. Mungu ameweka thamani isiyo ya kawaida ndani yako. Mungu anamwambia Gideoni, yule malaika anamwambia Gideoni, nenda kwa uwezo wako huu. Ninataka ya kwamba uelewe ndani yako kuna hazina. Ndani yako ukianza kujiona kama Mungu akuonavyo, utainuka na utafanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Kuna uwezo ambao haujatumika kama inavyotakiwa ndani yako, kama Mungu alivyokusudia ndani yako. Lakini utakapoanza kujiona vile Mungu akuonavyo, ndipo utakapoanza kuinuka kwa nguvu. Ninataka nikueleze, unaweza ukafanya biashara ambayo haujawahi kuona katika ulimwengu huu. Unaweza ukafanya kazi, unaweza ukasoma, unaweza ukaperform vitu ambavyo ni vya ajabu katika uso wa dunia. Na ngoja nikueleze, unaweza ukaweka historia katika ulimwengu. Siku ukitoka, watu wakabakia wanasimulia miaka nyuma yako, kwa sababu Mungu ameweka uwezo ambao sio wa kawaida ndani yako. Tunasoma katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 28 ya kwamba Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu, waijaze nchi, waitawale, waitishe. Hivi vyote ni vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Kwa hivyo Mungu amekuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Sasa Mungu ni wa aina gani? Mungu anaumba, Mungu anatengeneza, Mungu anaweza, Mungu anashinda, Mungu ni wa miujiza. Ninataka nikwambia kwamba vitu vyote vilivyoko ndani ya Mungu ameweka ndani yako. Sasa kwa kifupi sana nimalizie tu kwa kusema, ukijiona kama Mungu akuonavyo, vitu gani vitatokea? Namba moja, utakaa kwenye nafasi inayokupasa kukaa. Utakaa kwenye nafasi inayokupasa kukaa kiroho na hata kimwili pia. Kuna nafasi yako kimaisha kiroho, kuna nafasi yako maisha kimwili, kuna nafasi yako ambayo Mungu amekusudia. Inawezekana sasa hivi unakaa chini ya kiwango ambacho Mungu amekusudia juu yako, lakini kuna nafasi ambayo Mungu amekusudia juu yako. Namba mbili, utaelewa thamani yako na utatambulisha thamani yako. Utaelewa thamani uliyo nayo, lakini pia utatambulisha.
Mbele ya watu, mbele za ndugu, mbele za jamaa, mbele ya watu, na hata kwenye utendaji wako utatambulisha thamani yako, kwenye ufundi wako utatambulisha thamani yako, kwenye ofisi unayofanya utatambulisha thamani yako, kwenye biashara yako utafanya vitu ambavyo ndivyo vitakavyotambulisha thamani kuu iliyoko ndani yako. Mwisho, utapandisha viwango vyako katika nyanja zote za maisha. Ukishajiona kama Mungu akuonavyo, utapandisha viwango vyako kwenye nyanja zote za maisha. Kila kitu kwenye maisha yako kitabadilika na utapanda. Kuwaza kwako, kunena kwako, kuzungumza kwako, kufikiri kwako, kuishi kwako, kula kwako, kuvaa kwako, kufanya kwako mambo, huduma unayofanya kanisani na mahali popote pale, ofisini kwako, kwenye biashara yako, kwenye maisha yako yote, vitu vitabadilika na utapanda katika viwango ambavyo sio vya kawaida. Na ninataka nikwambie, jione kama Mungu akuonavyo, utaona mambo yasiyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo.